Nipo katika ziara ya kutembelea taasisi ambazo nazisimamia. Leo nilikuwa na NSSF na next week nitakuwa namalizia taasisi mbili kwa maana ya PSSF pamoja na CMA. Lengo la ziara ni kutambua na kukagua kazi wanazozifanya, lakini pia na kuona maeneo ambayo tunaweza tukafanya mabadiliko, improvement. Nimekuwa na NSSF leo almost kwa siku nzima. Wanafanya vizuri na wanajitahidi. Kitu pekee ambacho nimekiona na nimewaambia kwamba idadi ya wanachama bado ni ndogo. Kwa ripoti ambayo ninayo ni kwamba wana wanachama 1,700,000. Kwa hiyo ukiangalia na namba ya Tanzania waliopo nchini ambao wanaweza kufanya kazi milioni 24, bado namba sio nzuri, ingawa wanafanya vizuri. Kwa hiyo nimewaomba washirikiane na wenzao kwa maana ya WCF pamoja na OSHA waunge nguvu ya pamoja, waweze kusajili waajiri wengi, waweze kusajili wafanyakazi wengi, na lengo la mfuko wetu hii ni kutoa support kwa wafanyakazi wanapostaafu, wanapopata matatizo na wanapojifungua kwa kina mama. Kwa hiyo ni kazi ambayo bado ni pending, kwa nimwambia nimeomba wajitahidi. Eneo la pili, wenye uwekezaji wanajitahidi sana, lakini kwa mwelekeo wa sasa tuna vijana wengi sana wanazalishwa na vyuo mbalimbali, wanatoka mashule mbalimbali, kwa kuna namba kubwa ya vijana ambayo inatafuta ajira. Kwa hiyo nimewaomba sasa mwelekeo wao kuwekeza, wawekeze katika maeneo ambayo inalenga kuzalisha ajira, lakini pia inalenga kujenga uchumi kwa maana ya kutoa export nyingi, lakini pia inalenga katika kujenga ustawi wa jamii. Nimewapongeza, wamefanya kazi kubwa sana ya kujenga kiwanda cha sukari Mkulazi na kimeanza kufanya kazi, kimeanza kuzalisha sukari. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana kwa nchi kwa sababu wametumia pesa bilioni 345, lakini wamezalisha ajira milioni 11,000. Hizi ni ajira za moja kwa moja. Kwa maana yake ni kwamba kwa muda unavyozidi kwenda watakuwa wameongeza kiwango kikubwa sana cha ajira. Lakini pia kwa awamu ya kwanza watatoa sukari tani 50,000. Kuna mambo ambayo wanatakiwa wasahihishe, wakimaliza yote watakuwa na uwezo wa kutoa tani 75,000. Kwa hiyo ni mapinduzi makubwa sana, na unaiona ile value for money kwamba sasa hela yetu inawekezwa katika maeneo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo ni kazi kubwa. Sasa nimewaomba kutokana na hiyo study ambayo wamejifunza kutoka Mkulazi, then wafikirie maeneo mengine.
Leo imekuwa ni siku ya kipekee kwetu kwa sababu tumepata bahati ya kutembelewa na katibu wetu mkuu ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia masuala ya kazi, vijana na ajira, Engineer Luhemeja. Amekuja hapa ikiwa ni siku yake ya kwanza kwa kweli kufanya ziara ya kikazi ya siku nzima, na tumempitisha katika kazi tunazofanya, na yeye amekuwa ni mtu mwenye maswali mengi, ameelewa vizuri yale ambayo tumemweleza, lakini pia ametupa changamoto na kutuachia baadhi ya maagizo ambayo kwa kweli lengo lake ni kuboresha utendaji wetu. Kwa ujumla, kwa maana ya utendaji, ameridhika na utendaji wa taasisi hasa katika yale maeneo makuu ya uwekezaji, ulipaji wa mafao, lakini katika swala la wanachama kwa kweli ametuasa tuweke juhudi kubwa katika kuongeza wanachama kwa sababu ndio msingi wa mambo mengine yote haya. Tutaweza kukusanya sana endapo tuna wanachama wengi, tutaweza kuwekeza sana endapo tuna wanachama wengi, na hata malipo ya mafao tutaweza kuyafanya kama ilivyotakiwa endapo pia tutaweza kukusanya sana na kupata kipato kizuri cha uwekezaji. Kwa hilo tumemsikia na tumemwahidi kwamba tutajitahidi kuliboresha.